Wasafi FM. Miongoni mwa habari kutoka Wasafi FM tulizo nazo kwa asubuhi ya leo, mbunge wa Ngorongoro ambaye pia ni naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Olenasha amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo nyumbani kwake. Wananchi wilaya ya Mbongwe mkoani Geita wamejitokeza kupata chanjo ya Uviko 19 ili kujikinga na virusi vya korona baada ya wahudumu wa afya kuendelea kutoa elimu na kuwatoa hofu kuhusiana na dhana mbaya juu ya chanjo hiyo. Na katika habari za mataifa mbalimbali, jeshi la Sudani limetangaza kwamba mivutano baina ya nchi hiyo na Ethiopia imeongezeka na kusema kuwa jeshi la nchi hiyo limesambaratisha operesheni ya kijeshi ya Ethiopia kwa ajili ya kujipenyeza na kuingia mashariki mwa Sudani. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rekiza Runyagira, Dodoma. Habari zilizotufikia katika chumba chetu cha habari kuwa mbunge wa Ngorongoro ambaye pia ni naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu uwekezaji William Olenasha amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo nyumbani kwake jijini Dodoma. William Tate Olenasha alikuwa ni mwanasiasa mwanachama wa chama cha siasa cha CCM na amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro kwa miaka 2015 na 2020. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, wabunge, familia na wananchi wa Ngorongoro na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huo. Nasi kwa niaba ya uongozi mzima wa Wasafi Media na wafanyakazi kwa ujumla tunatoa pole kwa familia na Watanzania wote kwa msiba huo. Nikukumbushe sehemu ya hotuba yake akiwa bungeni Dodoma Mei 8 ya mwaka 2018.
Mtoto ambaye anapata ujauzito mara nyingi akirudi shuleni anakuwa ananyanyapaliwa na wenzake. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hata ukimruhusu aendelee na shule bado hawezi kukua katika mazingira mazuri kisaikolojia. Lakini vile vile ni kwa sababu tunataka tuweke wazi kwamba hatutegemei wanafunzi wetu katika umri mdogo waendelee kufanya mapenzi wakiwa mashuleni, kwa sababu inawaathiri katika masomo yao. Kwa hiyo ni suala la kuchagua, na sisi tumechagua kwamba hatutaki tuchanganye mapenzi na elimu katika huo umri mdogo.
Taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu na taarifa nyingine tutaendelea kuzitoa, na usiache kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya habari zetu kwa ujumla. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amina. Geita. Wananchi wa wilaya ya Mbongwe mkoani Geita wamejitokeza kupata chanjo ya Uviko 19 ili kujikinga na virusi vya korona baada ya wahudumu wa afya kuendelea kutoa elimu na kuwatoa hofu kuhusiana na dhana mbaya juu ya chanjo hiyo. Akizungumza na Wasafi Habari mara baada ya kupata chanjo hiyo ambayo imetolewa kwenye kituo cha afya Masumbwe wilayani Mbongwe, wamesema wameridhishwa na elimu inayotolewa na wahudumu wa afya kuhusiana na chanjo hiyo na kwamba hawako tayari kuendelea kupoteza wapendwa wao na janga hilo. Mratibu wa huduma ya chanjo mkoa wa Geita, Ruhule Luangija, amesema mara baada ya kutolewa kwa elimu hiyo kwa wananchi, mwamko umekuwa ni mkubwa na kujitokeza kuunga mkono juhudi ya serikali katika kupambana na janga hilo na kupelekea kupanda kwa takwimu za waliopata chanjo kutoka 9% mpaka 12% kwa mkoa huo kwa siku mbili. Mkuu wa wilaya ya Mbongwe, Engineer Charles Kabayo, aeleza mikakati ya mipango katika kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo kuweka taarifa kwa tarafa na kijiji kwa kijiji katika kuhakikisha elimu inawafikia wananchi wote.
Sababu tuna wajibu wa kuweza kuendelea na kampeni ya kuweza kuhamasisha watu ili waweze kuchanja. Lengo ni kuweza kuwafikia hadi wananchi katika ngazi ya kitongoji. Tutakuwa na utaratibu wa kuweza kuhamasisha kiwilaya, na mimi nimefanya leo nahamasisha. Lakini baada ya mimi kuweza kumaliza, nitawaelekeza maafisa tarafa wote ndani ya tarafa hizi tatu, kila afisa tarafa aweze kufanya kuhamasisha katika tarafa yake.
Dar es Salaam. Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi na Rushwa inaendelea tena hii leo na kesi namba 16 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe.
Mahakama hiyo leo Septemba 28, 2021 saa 3 asubuhi itaendelea kusikiliza kesi hiyo na kusikiliza ushahidi wa upande wa utetezi. Shahidi wa kwanza upande wa utetezi Adam Kasekwa amemaliza kutoa ushahidi wake, ambapo shahidi wa pili Mohamed Lingwea ambaye ameanza kutoa ushahidi wake ataendelea kutoa ushahidi wake katika shauri hilo dogo ndani ya kesi ya msingi. Tabora. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limeendesha msako maalum wa kuondoa magari yote mabovu ya kubeba abiria ndani ya stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Katika msako endelevu ambao umefanyika Septemba 27 kuanzia majira ya saa 11 alfajiri ukiongozwa na mkuu wa usalama barabarani wa Tabora SP Gabriel Chiguma, unasema mbali na kuondosha magari yote mabovu yanayobeba abiria kwenda mikoani, lakini pia msako huo ndani yake unalenga kupunguza wimbi la ajali ambazo zimekuwa zikitokea zikitokana na ubovu wa magari hayo. Aidha, katika msako huo jumla ya magari 10 ya abiria yamezuiliwa kuendelea na safari zake mpaka yatakapokamilisha matengenezo yanayoelekezwa na jeshi la polisi, ikiwemo ubovu wa mabodi, matairi, breki pamoja na mivujo ya mafuta katika sehemu za injini. Morogoro. Watu zaidi ya 300 wenye ulemavu tofauti tofauti wamekutana mjini Morogoro katika viwanja vya shule ya msingi Msamvu kufanya bonanza la michezo mbalimbali. Katika bonanza hilo michezo mbalimbali imefanyika ikiwa ni pamoja na kuimba, kucheza, kuigiza na kuendesha baiskeli, ambapo washindi wa michezo yote hiyo walipewa zawadi. Awali, kabla ya michezo hiyo kuanza, ikisomwa risala kutoka kwa watu wenye ulemavu iliyoeleza changamoto zao ikiwemo kukosa mikopo. Mgeni rasmi katika bonanza hilo, Seifu Chamoka, diwani wa kata ya Makundi, akaahidi kuitatua changamoto hiyo kwa kupeleka malalamiko ya watu wenye ulemavu katika baraza la madiwani. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Khartoum. Jeshi la Sudani limetangaza kwamba mivutano baina ya nchi hiyo na Ethiopia inaongezeka na kusema kuwa jeshi hilo la nchi hiyo limesambaratisha operesheni ya kijeshi ya Ethiopia kwa ajili ya kujipenyeza na kuingia katika mashariki mwa Sudani. Jeshi la Sudani limetangaza kuwa limezima mpango wa jeshi la Ethiopia ya mashambulizi eneo lililopo katika mpaka wa nchi hizo mbili. Brigadia Jenerali Al-Dahil Abu Hajar ambaye ni afisa wa habari wa kamandi ya jeshi la Sudan anasema kwamba jeshi hilo limezima shambulio la jeshi la Ethiopia katika eneo la Barkek na kuzilazimisha jeshi la Ethiopia kurudi nyuma. Berlin. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu wa Ujerumani yanaonyesha kuwa chama cha Social Democratic SPD kinaongoza kwa kupata takriban asilimia 26 ya kura zilizohesabiwa hadi sasa. SPD iko mbele ya vyama vya muungano wa kihafidhina vya CDU na CSU ambavyo vimepata zaidi ya asilimia 24. Ujerumani inaweza kujikuta ikielekea katika muungano wa vyama viwili au vitatu kutokana na vyama hivyo kupata wingi wa viti katika bunge la Ujerumani. Kuna vyama vingine vinne vinavyoweza kuingia katika serikali ya mseto, lakini ajenda zao tofauti na sera zinaweza kusababisha majadiliano ya kuundwa kwa serikali ya mseto kudumu kwa wingi zaidi. Kwingineko ulimwenguni, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema anatarajia serikali ya Afghanistan itazijumuisha pande zote kabla ya kufikia makubaliano kuhusu kuendesha uwanja wa ndege wa Kabul. Erdogan amekiambia kituo cha televisheni cha Marekani CBS kwamba serikali ya Afghanistan haijajumuisha makundi mbalimbali. Amesema anatarajia wanawake wajumuishwe katika kila nyanja za maisha ya Afghanistan ili waweze kuiunga mkono serikali hiyo. Uturuki imekuwa ikipinga kusaidia kuendeshwa kwa uwanja wa ndege wa Kabul kabla ya kundi la Taliban halijachukua madaraka mwezi uliopita. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia saa 6 kamili mchana na nyingine ni saa 12 jioni. Mimi ni David Rekiza Runyagira na kutakia asubuhi njema.
Oh, Vijana toto kubwa pamoja tunabambika, ukiwa nyumbani na familia yako.